Funguliwa sasa hivi. Umeshafunguliwa? Umesikia mkono na chini. Asante Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Hivi ninapoongea kuna mtu ana maumivu chini ya kitovu, kuna kichwa kama joka vile ilipo hapa hapa hapa. Na hii pia ni madhabahu. Unasikia maumivu? Anyanyua mikono juu. Kwa jina la Yesu, haraka. Kwa nini uondoke? Njoo hapa, njoo hapa. Kwanza una aibu. Una aibu. Unaongea mbele ya mamlaka hivi, njoo hapa. Njoo hapa. Come here. Makapasi. Yes, hii ni mamlaka. Kwa nini uondoke? Haya, ongea, kwa nini uondoke? Mke wako. Kwa maana hiyo mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wake sio kwa ajili ya yeye kuwa mke wa roho fulani au jini fulani au mzimu fulani au mungu fulani. Niangalie ewe roho mchafu, angalia huko. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo niliyopewa ndani ya Kristo. Haya, ng'oka haraka. Tena. Tena. Haleluya. Roho wa Mungu anarudia tena hii sauti kwa huruma. Shemeji anataka kunivamia. Ni nani huyu? Asiogope kwa sababu Mungu ametaka aliweke wazi.
Shemeji yangu ambaye anataka nifanye mapenzi nikamkataa.
Ukamkatalia.
Ndiyo.
Kila madhabahu iliyopandwa siku hiyo ili kuharibu maisha yake, kwa mamlaka niliyopewa ndani ya Kristo Yesu, kupitia jina lenye mamlaka, jina la Yesu, vunjika sasa, usiwepo juu ya maisha yake. Hana kwa sita pa, ninaita moto kutoka mbinguni, ninaita katika jina la Yesu. Oria pasata, oria pasita pa, kando leko. Kama una shida moyo, na hizi ni nguvu za Kristo.
Mtu wa Mungu nabii, ni huyu mama na shida ya moyo, moyo umepanuka.
Sasa hivi anapona, mleta hapa.
Mungu nabii, mama yule aliyemwombea habari ya moyo akasema alikuwa hawezi kutembea kwa haraka vile na alikuwa asikii nguvu, lakini sasa anasikia nguvu.
Beatrice Isugu, mimi ni mkazi wa Tukuyu. Shida iliyonileta mimi nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Mtumishi wa Mungu akasema kuna mtu anaumwa ugonjwa wa moyo anahangaika, ikabidi nitokee nipite hapa mbele. Baada ya kupita hapa mbele, mtumishi wa Mungu aliponiombea, nikakuta ninajisikia nina amani. Uchovu ule ambao nilikuwa nao, yani nilikuwa sina nguvu kabisa hata za kutembea kwamba naweza nikapiga hatua. Yaani nafikiria nianzeje nifike mpaka nifike pale, lakini nikajisikia mwili wangu mwepesi, niko safi.
Amen.
Unaweza kukimbia, tuone kwamba ulikuwa huwezi na sasa unaweza hata kukimbia.
Naweza kukimbia.
Yesu ni mzuri.
Amen. Nipe mkono. Tatizo lake halitarudi tena.
Amen.
Moja kwa moja kutoka nyanda za juu kusini za nchi ya Tanzania, katika ajenda ya Nabii D.L. Njeni ya kudhihirisha uweza na nguvu za Mungu na kuwa sadaka ya Yesu haikuwa ya bure. Mwanamke aliyekuwa amezimia kwa takribani masaa 9 kuanzia saa 7 mchana hadi saa 6 usiku na kuanza kupoteza joto katika mwili wake. Wataalamu wa afya huita hali hii kama koma.
Hello? Niangalie huku.
Nabii D.L. Njeni akamwombea mwanamke huyu na mwanamke huyu akapata joto katika mwili wake na uzima ukamrudia.
Jina langu naitwa Lidia Elia Mbeya.
Ni mara chache kuona mgonjwa aliyekuwa mahututi baada ya siku moja angalau masaa 12 kuwa na nguvu kubwa ya kuimba namna hii. Lakini huyu ni Mungu ambaye tulikuwa tunamngojea atende maajabu katika maisha yetu.
Faida gani unayopata unapong'ang'ania dhambi wewe?
Ama kweli sitakufa bali nitaishi. Video unayokwenda kuiangalia ina maudhui yasiyo rafiki, lakini imeandaliwa na kurushwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hizi ni siku za uwezo wa nguvu za Mungu, moja kwa moja kutoka katika ibada ya kinabii inafanyika huduma ya utukufu wa mwisho Igoma Shamaliwa B na Nabii D.L. Njeni katika ibada ya mbinguni duniani wiki hii. Ni mzee huyu pamoja na watu wengine waliokuwa katika unabii wa mtu mmoja mmoja waliokuwa wakiombewa na Nabii D.L. Njeni. Katika maombezi mafupi ya Nabii D.L. Njeni ya kung'oa roho za mizimu, mzee huyu akajisaidia ghafla.
Hizi ni nguvu za Mungu. Nasema hizi ni nguvu za Mungu.
Chochote alichokuwa ameweka ndani yake lazima kitoke.
Astahiliye Mungu atendaye mambo ya ajabu yashindayo fahamu zetu, yashindayo akili zetu, yashindayo vile tuombavyo na vile tuwazavyo. Sifa na utukufu vimrudie Mungu.
Ni msimu mpya wa kinabii, ni katika nyumba ya utukufu, huduma ya utukufu wa mwisho iliyoko Igoma Shamaliwa B, Mwanza, Tanzania. Karibu katika ibada za mbinguni duniani na Nabii D.L. Njeni. Ni kila Jumanne na Alhamisi saa 9 alasiri na ibada kuu Jumapili ya kinabii na kufunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Wasiliana nasi kwa namba 0756 285 265. Wote mnakaribishwa.